Ni Furahi Day ambako Furahi Day yenye mambo mengi kweli kweli. Leo hii Simba Sports Club wanakaribishwa na Asec Mimosas kule nchini Ivory Coast, mchezo wao wa ligi ya mabingwa kutafuta nafasi ya kufuzu robo fainali ya michuano ile ya ligi ya mabingwa. Lakini pia leo hii Twiga Stars wanashuka dimbani kukipiga na Banyana Banyana kutokea kule South Africa, michuano ile ya kutafuta tiketi ya kufuzu Olimpiki. Nipo na Kisugu, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Kisugu, kama ambavyo nimetoka kuzungumza na wewe ndio umepiga hivyo hivyo. Leo Simba ipo kibaruani, alafu kuna Tanzania ipo kibaruani. Mambo vipi kwa?
Mambo mazuri, lakini leo nimepata faraja sana kwa mara nyingine kukutana na Kishamba TV. Naamini muda mrefu sijakutana nanyi wala kuzungumza nanyi, lakini leo siku ya Ijumaa, siku muhimu sana, siku ambapo taifa letu linacheza kupitia madada zetu Twiga Star, lakini siku ambayo timu ya Simba Sports wanakutana na Asec Mimosas katika mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini watu wengi wanasema Simba anacheza tarehe 24 leo, sio? Lakini mimi nasema Simba anacheza tarehe 25 kwa sababu unajua sisi watu wengine ni watu wa nujum. Siku zinabadilika baada ya masaa 12 jioni.
Unataka kumaanisha nini?
Yaani inamaanisha kwamba sisi watu wa nujum siku inabadilika baada ya jua kuzama. Jua linapozama manake kiza linapoingia, siku inakuwa imekwisha, inabaki kuingia katika siku nyingine. Kwa maana mimi ukiniuliza mtu wa nujum unasema Simba anakwenda kucheza siku ya Jumamosi. Na siku zote unapozungumzia siku ya Jumamosi, ukiangalia rekodi nzuri, Simba Sports huwa anapata matokeo mazuri siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi tunacheza tarehe 25 siku ya Jumamosi. Lakini kabla ya siku ya Jumamosi, kama ulivyosema, tunaanza kucheza Twiga Stars dhidi ya Banyana Banyana katika mashindano ya kupambania kwenda kucheza Olympic. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namna ambavyo taifa lilivyojipanga, namna ambavyo Watanzania tulivyojipanga, mimi naamini saa 10 jioni tutakutana katika uwanja wa Chamazi Complex kwenda kwa support Twiga Star ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri. Na naamini tutapata matokeo mazuri. Jana nilikuwa nawasikiza vijana namna ambavyo wanafanya interview, baadhi ya waandishi wa habari nimeongea nao kupitia captain wetu Opa, anatuambia kwamba Watanzania twende tukawape support, wao watakwenda kutekeleza jukumu na watakwenda kutupa point 3 zile Banyana Banyana.
Kabisa. Tuitazame Simba, hiyo ni Twiga Stars leo hii na umesema kwamba mwenyewe utakuwepo. Tutazame Simba saa 4 kibaruani. Rekodi haziibebi sana Simba zikiwa nyumbani kwa Asec Mimosas kwa sababu michezo miwili ambayo imecheza pale yote wamefungwa. Mna imani kwamba leo hii fainali kama fainali kweli mnaweza mkafanya vizuri?
Tunafanya vizuri. Lakini pia kwenye hizi rekodi tukaziangalia, ASEC amepata matokeo hakuwa katika nchi ya Ivory Coast. Mimi naamini kwenye kumbukumbu zangu naye alihama Ivory Coast kwa sababu ya mambo mawili matatu, alikwenda kucheza kwenye miji mingine. Sisi tuna rekodi nzuri ya Ivory Coast, tumeshawahi kupata matokeo ya suluhu na Stella Abidjan 1993 hiyo.
Hiyo mechi wana Simba muisahau.
Kwa hiyo sisi kama Simba Sports tunaamini kuna mabadiliko makubwa kwenye football, hususan kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sasa hivi tumekuwa tuko vizuri, tumekuwa tuko sawa sawa. Naamini leo tunakwenda kupigana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha Simba tunapata matokeo mazuri. Moja ya sababu tunaamini tunakwenda kucheza mechi ambayo Waswahili wanasema ni mechi ya kwenda kupata matokeo, ni mechi ambayo ya kwenda kulipa kisasi, ni mechi ambayo tunakwenda kuhakikisha kwamba kupata matokeo mazuri ili Simba kwenda kuweka standard yake kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wana Simba, wana Afrika Mashariki na Kati, wana Afrika kwa ujumla wamezoea Simba kuiona kwenye maisha ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio timu pekee kwenye rekodi chache kwenye bara la Afrika kwenye mara 4 au mara 5 mfululizo kuishi katika maisha ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Leo hata ukienda katika timu ambazo ziko 8 zinazotakiwa kwenda robo finali barani Afrika, ukiangalia kwa mbali, ukichungulia kwa jicho kwenye ukanda ule wa Simba Sports, wenye mpira wao shirikisho washaweka tiki kwamba hapa Simba lazima aje. Sasa ili kufika pale, ili kukubaliana na ile tiki, lazima kwenda kufanya vizuri katika mechi ya leo dhidi ya ASEC. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanya vizuri dhidi ya ASEC.
Ukitazama hii ni mechi ngumu, lakini pia kuna wachezaji wanakosekana, mfano Ayubu Larkedi ambaye amekuwa vizuri katika michezo baadhi ya kimataifa. Kwako haijakushtua kidogo kukosekana wao kutokana na kadi tatu za njano?
Simba tumesajili wachezaji 28. Wachezaji watakosekana katika ile mechi ni wachezaji watatu. 28 ukitoa tatu wanabaki wangapi? 25. Na wale wachezaji alikuja jambo la ghafla, limekuja jambo la kueleweka, maana yake technical bench wanajua. Maana yake mwalimu Benchikah tayari alikuwa ameshajipanga, anajua kabisa fulani na fulani sitakuwa nao. Maana yake ameshakwenda kufanya kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini ukizungumzia wachezaji tunaowakosa, ukimwachia Onana, ukija kuzungumzia Ayoub Lakred katika sehemu ambapo Simba katika eneo ambalo liko salama kwa 100% eneo la goalkeeping. Tumemkosa Ayoub Lakred, tunakwenda na Aishi Manula. Unapozungumzia Aishi Manula ndio unazungumzia goalkeeper namba 1 timu ya taifa ya Tanzania, taifa ambalo lina watu zaidi ya milioni 60. Kama watu zaidi ya milioni 60 ndio watu wanamtegemea kukaa golini Aishi Manula, goalkeeper namba 1. Vipi Simba ambao tuko milioni 42 tushindwe kumwamini Aishi Manula? Mama, tuko salama katika eneo la goalkeeping.
Hamjali.
Huwezi ukaizungumzia rekodi ya Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika bila kumtaja Aishi Manula. Na naamini ukizungumzia malegend wa Simba kwenye football, kwenye klabu bingwa barani Afrika, naamini kwa 100% lazima Aishi Manula umtaje. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu ameshafanyia kazi, uwepo wao utakuwa uko vizuri. Lakini kuto kuwepo kwao wachezaji wetu pia tutawamisi, kwa sababu sisi wana Simba huwa tunapata faraja kuona wanajeshi wote wamekamilika pindi endapo Simba anaingia kwenye vita. Mama, miaka miwili iliyopita hatujawahi kucheza mechi ngumu kana kwamba mechi ambayo tunakwenda kucheza leo dhidi ya ASEC.
Ya leo ni ngumu zaidi.
Miaka miwili iliyopita hatujawahi kucheza mechi ambayo tunahitaji kwenda kufanya maamuzi na mechi ya maamuzi kama ambayo tunakwenda kucheza na ASEC. Wachezaji wa Simba wanajua dhamana waliobeba kwa wana Simba. Wao ndio wanaweza wakaleta furaha Simba, na wao ndio wanaweza wakaleta majonzi Simba. Mara nyingi napenda kusema ukweli ambao nazungumza na ushahidi nao. Shabiki namba 1 anayependa mpira Tanzania ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Saa 4 usiku leo mama ataacha shughuli zote za nchi, atachukua kiti chake cha enzi, atakata tulia, upepo ukiwa unampepea, anawaangalia Simba wanafanya nini. Niwaambie tu wachezaji wa Simba wanatakiwa kwenda kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Moja ya kumheshimisha rais wetu ni kwenda kupata matokeo mazuri. Na hii mechi wachezaji wakienda kupambana, wakipata matokeo mazuri, inakwenda kuwaheshimisha kwenye maisha yao. Nichukue nafasi hii kupitia Kishamba TV, na naamini wachezaji wengi wa Simba nimefanya research, ni mashabiki wa Kishamba TV, kila jambo wanalifuatilia. Niwaombe sana, niwaambie sana, wao wanaweza wakasababisha wana Simba wakapoteza maisha leo, na wao wanaweza wakasababisha wana Simba wakawa furaha kwenye maisha yao leo. Wamebeba mioyo ya wana Simba, wachezaji wa Simba. Mwalimu wetu Benchikah kwenye dressing room, kwenye uwanja wa mazoezi, amalize vitabu vyote vya kitaalamu avifunike, amalize kazi yake. Mashabiki wa Simba tuombe dua na sala kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tumalize dua zote. Viongozi wa Simba wafanye kila ambalo wanalofanya, lakini watu wa mwisho kwenda kufanya maamuzi kutupa matokeo ni wachezaji wa Simba.
Na mnaamini hilo litatokea?
Wana dhamana kubwa. Tunaamini wakiamua kujitoa kwa uwezo wa wachezaji wa Simba tunavyofahamu kwa 80% watakwenda kutupa matokeo mazuri.
Tukimalizia, neno lako kwa wana Simba wenzio ambao mpo Dar es Salaam ama mmebakia Tanzania, mnaitazama Simba kwenye TV, neno lako ni lipi?
Dua na sala. Mungu yuko juu. Ushahidi upo. Mungu yuko, Mungu hajakaa chini. Mungu yuko juu, tena yuko juu ya mwisho ambao vinafanyika chini vyote anafanyaje? Anaviona. Na ukitaka ushahidi kasome kwenye Injili, Yesu anasema yafaa sasa mimi niondoke kwa Baba. Endapo nisipoondoka huyo msaidizi wangu hatakuja. Atakuja kuwahubiria habari ya dhambi, haki pamoja na nini? Na hukumu. Niende zangu. Alienda juu, alienda chini? Aliposema niende zangu kwa Baba, kwa nini hakwenda chini? Maana yake Mungu hayuko chini, Mungu yuko juu. Kwa hiyo dua Mungu anazisikia. Mashabiki wa Simba tubaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha Mungu anazipokea dua zetu.
Na naamini kwa sababu watu wa Simba tuko vizuri, naamini watu wa Simba ni waumini vizuri, dua zetu Mwenyezi Mungu atazipokea na tutakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa sisi hatutakuwepo Abidjan, lakini dua zetu zitafika inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana, vinavyosema visivyosema, vinavyotembea visivyotembea, vinavyoruka visivyoruka. Tunamuomba kwa unyenyekevu kwa mikono miwili. Tunanyanyua mikono yetu tukiinamisha sura zetu kwa unyenyekevu kwake. Aendelee kuwapa nguvu wachezaji wa Simba, aendelee kuwalinda wachezaji wa Simba ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya ASEC Mimosas. Inshallah na imani kwamba tutapata matokeo mazuri.
Ukiacha timu yako ya Simba, kesho Young Africans wanacheza, pengine una lipi la kuwaambia? Na wenyewe pia ni mechi ngumu kama ya kwenu ambao wanahitaji na wenyewe alama tatu kwa nguvu.
Kila mwanadamu anakufa katika dunia kwa wakati wake na atazikwa peke yake kwenye kaburi lake. Hakuna jambo zuri mwanadamu kama kujiombea kuliko kuombewa. Hivi unategemea kama hujajiombea ukifa ndio uombewe? Hakuna Mungu anaweza kupokea hizo dua. Kikubwa wajiombee, wana mechi ngumu.
Umeona mpaka bleach kichwani.
Nimeona mama bleach mradi ule wa watu. Bleach mradi wa watu mama.
Kisugu.
Unajua mimi huwa sibatishi. Bleach ni mradi wa watu. Kuna mtu ameongea na saluni akapewa kwamba kila ukileta kichwa utapata kiasi kadhaa. Kuna karatasi watu wanaandikana, Daudi Yanga ameshapaka, mwalimu ameshapaka. Kila kichwa kuna mtu ana asilimia zake katika kupaka bleach. Ndio maana wachezaji wa Yanga wamejua wazawa. Kuna mchezaji mzawa kapaka bleach?
Sijaona.
Huwezi kuona.
Nimeona wageni wageni.
Jana mimi nimekaa sehemu, kuna mtu simu yake imeingia 500,000, mtu anatoa kupaka bleach kutoka pale anampiga mwalimu Yanga, bwana nimepata 300,000, 200,000 kapiga.
Kwa hiyo ule mradi.
Mama, ule mradi wa watu.
Niko sijui mimi Kisugu ndio umeniambia.
Yaani mimi nataka nikwambie, ogopa sana Watanzania wanapoamua kutengeneza plani kutaka kuishi. Leo kuna watu wamevuka tu. Umemwona Daudi Yanga?
Nimemuona bwana.
Yeye akupaka bleach kavaa.
Wigi. Rafiki yako yule.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tutaona mengi.
Paka hii ligi ya mabingwa hii.
Mimi nakwambia tutaona mengi mwaka huu. Na ili Mungu haya mambo asiendelee kutuonyesha, kesho matokeo yatoke ambayo mimi natarajia ndio yatakapotoka, ili tusiendelee kuviona vituko. Kwa sababu hao bwana wakipita nje robo finali, kama washavaa vipensi, washavaa mawigi, washaweka wanja, cha mwisho kinachokuja nini? Misuli washavaa, vichupi washavaa, blichi washapaka, mawigi tayari. Ndio wakifika robo finali nge wakaenda kwenye hamasa, wanakuja na staili gani? Wamebakisha moja tu, kichwa chini miguu juu. Wakimaliza hapo wanatembea kama Mungu alivyowaumba.
Wenzio Kisugu anaita ni ubunifu ule.
Ubunifu wa kuwavaisha watu bleach. Sasa ukitaka kujua ubunifu, mimi nimeposti kwenye peji yangu, ingia pale kwa Kisugu Mikoi, Mikoi Kisugu. Nimemposti ndugu yangu pale alikaa.
Nimeiona Kisugu.
Unajua kuna msemo mmoja niliwahi kusikia nikaona kama ni propaganda, lakini nimeamini ukweli. Unasema kuishi kwingi ni kuona, tutaona mengi mwaka huu.
Na hii wanasema hii ni bado.
Mimi nakwambia tutaona mengi mwaka huu. Lakini niwaambie watani wana mechi ngumu. Wasilete utani kwenye ukweli. Wafikirie namna ambavyo walivyokosa ubingwa wa shirikisho kwenye uwanja wao, wanafungwa goli 2. Ubingwa Yanga waliukosa katika uwanja wao. Walifungwa na Algeria goli 2 kwenye uwanja wao. Mwarabu anakuja kwenye mechi ya maamuzi. Belouizdad anakuja kwenye saka la mauti, anajua nikifa hapa tayari klabu bingwa anaachana nayo. Na Mwarabu hakuna mashindano anayothamini duniani kama klabu bingwa barani Afrika. Wewe unakaa unatangazia watu katika njoo tupake bleach kwa sababu unapata 200 200 za saluni, si ndio? Si ndio? Acheni. Msilete masiala kwenye ukweli. Kuna muda mwingine taifa linahitaji hekima na busara ili taifa lisonge. Leo Simba tumepambana, nchi inajulikana kwenye anga za kimataifa. Na ndio maana leo tumefika mahala tunadhaminiwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Nani alikuwa anatujua sisi? 2027 tunaandaa mashindano AFCON. African Football League imeletwa Tanzania. Mwenyekiti wa vilabu ametoka Tanzania.
Makamu mwenyekiti wa mashindano ya CAF ametoka Tanzania. Haikukuja kwa bahati mbaya, kwa sababu Simba tulipambana. Nafasi za upambanaji zimepatikana baada ya kwenda kupambana. Mnapanda na bridge. Mnavaa mawigi. Akina Rudi, kwani serious basi kidogo. Alafu tukisema mnatuchukia. Tunasema kwa sababu moja, sisi ni watani, lakini ndani ya maneno ya utani tunawakumbusha waache utoto. Muda wa wachezaji kutakiwa kupumzika ndio muda unaotumia kuhangaika kwenye masaluni kupaka bleach. Na ndio maana wachezaji wazawa na akili timamu wamegoma, wataki. Kwa hiyo niwaambie tu, mechi ya kesho haitakuwa nyepesi. Mechi yote ni zangu. Najua mechi itakuwa ngumu, kikubwa waende wakapambane na Mwenyezi Mungu atawapa kile ambacho Mungu alichopanga. Mimi siwezi kujua siri ya Mungu. Kama kapanga Mungu afungwe, ningeomba Mungu asifungwe, sintapishana na Mungu, na mimi sitaki kugombana na Mungu. Kwa hiyo Mungu awape kile ambacho alichofanyaje.
Bwana Kisugu, nikushukuru.
Asante sana, niwashukuru Kishamba TV, nafanya kazi kubwa lakini msipotee sana, mnanisahau ndugu yenu.
Ulikuwa umesafiri, umeenda AFCON, umerudi, mambo yakawa mengi, nikasema leo nimkumbuke ndugu yetu.
Na mimi niwashukuru sana. Tulikuwa kweli AFCON, bahati nzuri Kishamba nanyi mlikuwa kule AFCON, mmewakilisha vizuri, mmewapa taarifa wa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla, lakini kimsingi twendeni tushirikiane. Mimi naamini ili tuweze kufika katika soka letu, ili dhamira ya serikali iweze kushika hatamu, ili soka la Tanzania liwepo, lazima ushirikiano uwepo. Lakini Kishamba mnafanya hiyo kazi. Nimekwenda AFCON, nimefanya hiyo kazi, nimeona. Lakini hata jana kilichonifurahisha zaidi katika media ambazo nilizoziona katika interview kuhusu timu yetu ya taifa ya wanawake Twiga Star, Kishamba mlikuwepo. Niwape sana hongera, niendelee kuomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema.
Asante sana, tutakutana Chamazi.
Haya, asante.
Bwana huyo ni Mikoi Kisugu, huyo ni mwanachama ama shabiki wa klabu ya Simba akitoa mtazamo wake kuhusiana na mchezo ambao uko mbele yao dhidi ya Asec Mimosas kule nchini Ivory Coast leo hii majira ya saa 4 usiku, lakini pia akizungumzia Twiga Stars, lakini kubwa zaidi akitoa mtazamo wake kuhusiana na mchezo wa kesho wa Yanga. Nikwambie tu kwamba mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.
Na hapa nimetoka kukusema tena umevaa wigi.
Endelea kufuatilia Kishamba TV.
Mimi wigi yote nampeleka wewe mjini.